Kuanzia Jumatatu insha Allah, sema insha Allah, kuanzia Jumatatu tunaanza kutangaza maboresho ya kikosi chetu cha Simba Senior Team, na tunaanza na kuaga wale wote ambao hatutaendelea nao kwa msimu unaokuja, na baada hapo tunakuja kuwatangazia wale wote ambao wameongeza mikataba, na mwisho kabisa tunakuja kuwatangazia wale wachezaji wapya ambao tumewasajili. Unachopaswa kufanya mwana Simba ni kumiliki Simba app yako. Taarifa zote za masuala ya usajili zitakuwa zinapatikana kwenye Simba app. Mwenye Simba app ndiyo atakayewahadithia wenzie nani ameachwa Simba Sports Club, nani amesajiliwa Simba Sports. Sijui mmenielewa?
Maana wachane na tetesi tetesi.
Kwa hiyo mwenye Simba app ndo ambaye atakuwa na uhalali wa kupata taarifa za Simba Sports. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, ndugu yangu, Idi el Adha, Idi ya kuchinja Jumatatu insha Allah, na sisi tunaanza usitumie neno kuchinja, tunaanza kutangaza wale wote ambao tunaachana nao.
Ndo mnawachinja, mnawachinja semaji hapo.
Ndo kuchinja sasa.
Kuchinja neno baya. Kuchinja ni kama vile unamchinja adui yako
Lakini ni siku ya ni idi ya kuchinja na mnaanza kazi kwenye sikukuu hiyo sasa.
tu. Msiniingize mkenge. Sisi hatuchinji, ila tunawa na tena. Unamzimiaje bingwa taa? Washenta zetu hapa. Washenta.
Taa zipo, taa zipo, tuendelee.
Hawajatukomoa. Kuna wimbo wetu mmoja ni hiyo roho mbaya utakufa nayo. Mnajua hiyo? Hiyo roho mbaya utazikwa nayo. Kwa meneja wa uwanja huu tunamwambia kwamba hiyo roho mbaya utakufa nayo, hiyo roho mbaya utazikwa nayo. Sisi tunafanya mahojiano wanatuzimia. Kwa nini bwana?
Ujumbe umemfikia.
Tena mabingwa. Umeona bana?
Simu ipi?
Kwa hiyo ndugu zanguni, Jumatatu insha Allah, ndugu zangu waandishi wa habari, tuanze kutafutana hapo.
Tafadhali mashabiki ambao wako katika stage, tulikuwa tunaomba tuelekee nje,
Tunaanza kufyatua mmoja baada ya mmoja, na baada hapo tunaanza kutangaza wale wapya ambao wanakuja, yakiwa ni maboresho ya kikosi chetu.
kwa maana shughuli ambayo ilikuwa imetuleta na kukutanisha imeshatamatika. Asanteni na karibuni tena kwa mara nyingine.
Lakini kwa dondoo fupi, ndugu zanguni wanahabari, niwaambie aina ya usajili ambao tunakwenda kuufanya safari hii, ndugu zanguni waandishi wa habari, ni usajili wa kufuru vibaya mno. Tajiri Mohamed Dewji yuko fronti mwenyewe napozungumza na nyinyi hivi sasa, anahama tu. Leo yuko Botswana, kesho kutwa yuko Gambia, kesho kutwa yuko Senegal, anamaliza mipango ya kusajili wachezaji. Baba, watakuja wachezaji hapa wa kushiriki La Liga, itakupasua kifua.
Kwa hiyo tajiri mwenyewe ameingia sokoni yeye mwenyewe.
Mo Dewji mwenyewe yuko sokoni, hatumi mtoto dukani safari hii. Mohamed Dewji hey, wewe bana unataka shilingi ngapi? Dola milioni 1. Mo anatoa hapa, kamata hii hapa, njoo Simba. Yani very simple ndugu zanguni, haulizi mara mbili tajiri.
Hakuna kubageni.
Hakuna negotiations. Unataka shingapi? Nataka dola milioni 7. Alright. Mshahara nataka dola sijui 12,000. Sawa sawa.
Kutoka hapa hapa Afrika sema.
Kamata hii hapo, saini, tukutane mwezi wa 7 pre-season, Mohamed Dewji. Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, na niwaambie hatujaongea muda mrefu Mmenimiss.
Sana sana.
Mbona hamniambii sasa?
Tumekumisi sana. Tumekumisi.
Sipokei simu kweli, nimepumzika. Nilikuwa nimekwenda likizo Norway. Ndio nimerudi.
Musoma kule wapi?
Semaji.
Musoma nimeenda juzi nimerudi, ila kabla hapo nilikuwa Norway.
Naenda Norway.
Mimi sio mtu wa kuposti posti, huwezi kuona mambo yangu binafsi.
Hujaaga?
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, jiandaeni.
Hujaaga?
Tumechoka kudhalilika na tumechoka kusimangwa, na ndio maana unaona tajiri mwenyewe ameingia front kuhakikisha kwamba anasimamia Simba sasa.
Ndio.
Na mimi nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wana Simba, sasa tuwe watulivu, sasa tuwe wapole, sasa tuwe na subira, tuone mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika kwa vitendo. Kelele kelele na nini, hebu tutulie, tuwape nafasi viongozi wetu wafanye maamuzi sahihi kwa mustakabali wa Simba yetu. Naam.
Semaji, lakini tunaona mashabiki wanaogopa hiyo Jumatatu ya kuchinja ambayo umeizungumzia kwa uchache tu hapo. Wanasema pengine ili punguzo wanalolisikia ni kubwa sana. Vipi msimu ujao, uhakika wanaokuja kukava zile nafasi ambao mnawapunguza katika klabu?
Usajili tunaoufanya safari hii ndugu zanguni sio bahatisha nduluti. Usajili tunaofanya safari hii ni usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na wachezaji ambao tunawaleta ni kama chumvi, yaani ukiweka imekolea unakunywa hapo hapo kama mchuzi, hakuna muda, subiri subiri, akae subiri azoeze, yaani ni wachezaji wanaokuja. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi, wanaoondoka wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri ndani ya Simba Sports Club, lakini wanaokuja wanakuja kufanya kazi nzuri zaidi ndani ya Simba Sports Club. Yaani tutashangilia vibaya. Msimu ujao ni msimu wa furaha ndani. Yaani tutakuwa na furaha kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Wana Simba tuombe uhai tu. Furaha ni jukumu letu kuwapa. Yaani wenyewe katika dua zao za kumwomba Mungu, Mungu tupe uhai, alafu furaha watuachie sisi Simba Management tuwape furaha.
Kikosi cha kuchukua shirikisho.
Vicheko vimekuwa vikubwa sana, mnachekwa, mnakejeliwa haswa na watani wenu. Pengine labda mnawaambia nini na nyinyi mna kauli yenu mna
Kejeli, vicheko, dharau, kuchukuliana poa, vyote hivyo ndivyo vimemrudisha Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Do you understand my point? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo vimemfanya tajiri Mohamed Dewji aamue kurejea mwenyewe kwenye usukani. Na wao wanajua miaka 4 ambayo tajiri amekaa pale kwenye kiti cha bodi ya wakurugenzi, wanajua amefanyaje Mohamed Dewji. Ameipeleka Simba, ameiwezesha Simba kuchukua ubingwa mara 4 mtawe, miaka 4 bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti, miaka 4 ubingwa. Huyo mtu naye kuzungumzia hapa amerudi kwenye kiti chake. Unajua maana yake brother? Unajua eh? Yes. Maana yake ni kwamba anakuja kuirejesha Simba katika ubora na makali.
Maanake
Kwa hiyo vicheko, kejeli, dharau mwisho wake. Yaani hichi kipindi cha kuanzia sasa mpaka mwezi wa 8 kabla ligi haijaanza ndio mwisho wa vicheko na dharau. Baada hapo heshima itarudi mjini.
Semaji, moja ya komenti yako labda kwanza nilizungumza mara baada ya kuona
Maswali yako mengi sana ulinipania.
mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again kujiudhuru, na baada ya tajiri Mo Dewji kusema kwamba anarudi katika kiti chake. Ulisema ambao wameumia waumie, ambao wamefurahi wafurahi. Pengine wewe kwa upande wako umechukuliaje na kauli ya mwenyekiti pia wanachama na mashabiki Mangungu kusema Try Again mpaka achaguliwe Mohamed?
Hivi ninyi mmeshawahi kumuona Mohamed Dewji? Wengi naona ni vijana wadogo wadogo.
Tunakutana naye kesho.
Wewe Sada umemuona, wewe umekwepa mishahara mingi.
Alikuwa mbunge wangu,
Alikuwa mbunge wako.
nimefaidi sana makombe yake.
Mimi jirani yangu semaji.
Nyinyi mmeshamuona Mohamed Dewji? Jirani yako wapi?
Jirani yangu nakaa naye kule kule mtaani.
Wapi? Mohamed Dewji
Akae Gongo la Mboto.
anaishi Abu Dhabi, wewe unasema habari za Bonyoko hapa. Ndugu zanguni, swali ni kwa nini
Kauli yako umesema walioumia waumie, waliofurahi wafurahi.
mwenyekiti wetu aliyekuwa mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again ametangaza kujiuzulu. Jambo lolote kwenye jamii huwa lina mitazamo miwili. Kuna wanaofurahi na kuna wanaochukia. Hata ukifa my brother, kuna mtu atafurahi, anaweza asiseme, lakini afadhali yule mwewe ukafa. Ndio dunia ilivyo. Usifikiri watu wote wanakupenda watakuchekea, kuna wengine watafurahi kifo chako. Kwa hiyo kuna watu wamefurahi Try Again kujiuzulu, kuna watu wamehuzunika Try Again kujiuzulu, lakini Try Again amejiuzulu kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club na